Kwa kuwa Kiswahili ni sehemu ya utamaduni wetu, ndio maana sanaa ya Tanzania, muziki, filamu na sanaa nyingine zinakuwa maarufu zaidi duniani kwa sababu tunatumia lugha yetu ya asili. Tukimwambia Diamond, Ali Kiba, Harmonize, Nandy, Zuchu, wale wa singeli wote waimbe Kiingereza, ile singeli ingekuwa vile? Hatukubaliani hapa. Tuseme singeli tuimbe kwa Kiingereza leo, tutapata mzuka kama ule anayetupa Tundaman au Dulla Makabila. Tunapata ule mzuka kwa sababu singeli inaimbwa kwa Kiswahili. Kwa hiyo nayo ni sehemu ya utamaduni wetu. Kiswahili ni sehemu ya utamaduni wetu. Hata wasanii wanabidhaisha Kiswahili kupitia sanaa. Kwa hiyo dhana ya kubidhaisha Kiswahili ni kubwa, lakini tumefanikiwa sana hapa nchini kwa asilimia zaidi ya 100. Sasa tunataka kufanikiwa nje. Safari ya kwenda nje ilishaanza. Ilianza, ndio maana hivi sasa Kiswahili ni lugha rasmi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ukienda pale Arusha, Kiswahili ni lugha rasmi. Kiswahili ni lugha rasmi ya SADC. Na katika ofisi hii tuliokaa hapa ina uhusiano sana na SADC. Chimbuko la SADC ni ofisi hii tulipokaa hapa. Kiswahili kinatumika katika maziwa makuu, mkutano wa maziwa makuu. Kiswahili kinatumika katika umoja wa wachimbaji dhahabu barani Afrika. Sasa mpaka wachimba dhahabu barani Afrika wanatambua na kutumia Kiswahili kama lugha ya urasmi, ujue tumeshaanza kwenda kimataifa. Kiswahili ni lugha rasmi na lugha ya kazi katika Umoja wa Afrika, yani AU. Na niwakumbushe tu kwamba rais wa kwanza kutumia lugha ya Kiswahili Umoja wa Afrika alikuwa ni Rais Chissano wa kutoka Msumbiji, na yeye alijifunzia Kiswahili Tanzania. Lakini tumepata heshima mwaka 2021 UNESCO walikitambua Kiswahili na kukipa hadhi kubwa sana. Ni lugha pekee ya asili barani Afrika ambayo imetambuliwa na UNESCO na kuifanya tarehe 7 ya mwezi Julai kuwa siku ya Kiswahili duniani. Lakini mwaka huu pia Umoja wa Mataifa, mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa umetambua Kiswahili ikiwa ni lugha pekee ya asili kutoka barani Afrika na kutamka tena tarehe 7 mwezi wa 7 ni siku ya kimataifa ya Kiswahili duniani. Sasa kwa nini tarehe 7 mwezi wa 7? Nyinyi mnafahamu sisi wa Tanzania tuna historia na tarehe hiyo. Tarehe ambayo chama cha TANU kiliasisiwa. Ndio maana heshima hiyo tumepewa sisi. Tunafahamu kuna nchi nyingi zitajinasibu kwamba nao wanatumia Kiswahili, na sisi ndio tunafurahi zaidi, kama ambavyo Kiingereza kinatumika na nchi nyingi zaidi, na Waingereza hawana shida wala hawana wivu kwenye hilo. Na sisi pia nchi nyingine zote zinazotumia Kiswahili tunaziunga mkono, hatuna wivu nao, hatuna shida nao. Wakitaka wataalamu ili Kiswahili chao kinyoke kama chetu, tutawapa wataalamu. Kiswahili kwa hivi sasa ni lugha ya 7 duniani na kinaongelewa na watu zaidi ya milioni 500 duniani kote. Milioni 500. Sisi Watanzania tuko milioni 60. Kuzidisha hapa takriban mara 8 hivi na change kidogo inabaki. Maana ni nini? Wanaoongea ni nje ya mipaka ya Tanzania.
ST Bongo, nyumbani kwanza.